Kwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, huenda kutokana na ibada hii mukawa ni wacha Mungu, mukapata ucha Mungu. Na huenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba ukitekeleza ibada hii vizuri utakuwa mcha Mungu. Angeweza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuamrisha moja kwa moja, kwa sababu yeye ndo Azza wa Jalla, yeye ndo muweza. Anayetumiliki sisi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ilikuwa Mwenyezi Mungu tu atuambie fungeni, kutiba alaikumus siyam, nyinyi fungeni, na yetu ni kufunga. Lianna hadha al-amr laysa bitalab, hii ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si ati ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haturairai, lakini kwa hikma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuanzia maamrisho yake kwanza kabisa kwa kutusifu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Tayari mtu ashakupamba na sifa hizi, ni nini kingine unachotaka pasi na kumtii? Leo mtu amekuja kwako yuataka kukuomba, yuataka usaidizi fulani, bila shaka hatukuja akikukejeli wewe, unakuwa na roho mbaya sana, lakini nisaidie na 200 mimi nikale lunch. Hatafanya hivyo, atakuja hata sifa ambazo kwamba huna atakupatia, kwambia wewe you are the handsome man, ikiwa ni mwanamke, you are the handsome man in this earth. Sasa wewe unaanza kutoa zile tabasamu tabasamu zako, kumbe yeye anaelekea kwingine, utakwenda takukomoa mpaka mwisho wake utafukarika. Kwanza kabisa mtu akitaka kitu kwako huwa anakusifu. Angalia hikma aliyoitumia Mwenyezi Mungu kuzilainisha roho zetu. Kwanza ameanza kwa kutusifu na sifa ya imani. Hebu niambie, ni mwanadamu gani katika huu ulimwengu mzuri, mbaya, mwema, mwiu, ni nani katika mwanadamu utaka kuambiwa mbaya? Yeye hapatikani. Hata anayefanya vituko ambavyo kwamba shetani akiona ukaa kando akasema hii nasoma kutoka kwa huyu bwana, lakini mwisho wa siku utaka asifiwe. Na ukimwambia kwamba wewe ni mbaya, tayari unamkasirisha na mtakosana. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, ndiyo amri inafuatilia baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayari ashatupatia brand. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatupandisha manzil, ashatupatia cheo fulani. Alladhina amanu kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwatujua kwa kina. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukomea hapo, akataka kutuonyesha ya kwamba ibada hii kuna watu watakuja watasema hii ni ngumu, nyinyi mnajitesa. Kuna yule atakuja kukwambia pole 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 kwa saumu. Aliyajua haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo akafatilizisha na kutulainisha roho zetu na kutufahamisha ya kwamba hii ni ibada, haikuanzia kwetu, waliifanya wengine waliokuwa kabla yetu. Kwa hivyo anatuambia kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale ambao kwamba waliokuwa kabla yenu nyinyi. Kwa hiyo mtu akishasikia hapo, kumbe kuna na fulani pia ashafanya ibada hii. Mfano, unajua mimi hupenda kutoa mifano ndo watu wanielewe. Leo umeambiwa hebu niondoshee lile jiwe uliweke pale. Ukiniangalia jiwe lenyewe ona huyu ataka kunimaliza. Lakini akwambia kama vile fulani alilibeba. Ukimwangalia fulani mwenyewe ni kafiefe, wewe uko strong, basi utajiengua pale. Utasema kama ni hivyo utakwenda utang'ang'ana nalo na utaliweka kando. Sivyo? Sasa sisi tumeambiwa kuntum khaira umma, nyinyi ndo umma bora, ukhrijat linnas, umma ambao kwamba uliochopolewa kwa watu wengine.
Nyinyi katika umma zingine, nyinyi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanya kuwa umma bora. Sasa leo kama kuna umma au kuna kaum ambazo kwamba zilizofaradhishiwa ibada hii ya saum na zikaezana, sasa sisi kwa nini tushindwe ambao kwamba sisi ni umma bora? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kama kutiba ala alladhina min qablikum, lakini habari haikuishia hapo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia la'allakum tattaqun, ikiwa mtaitekeleza ibada hii kisawasawa, ikiwa mtafata maagizo yangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mutapata ucha Mungu. Na tunavyojua, unapofika katika daraja ya taqi, unapokuwa mcha Mungu, wewe sasa ni minal faizin. Yale tumekwenda kuyazungumza hapa katika pre-khutba, mema na neema anazokwenda kuzipata mayit baada ya kuondoka hapa duniani, basi wewe utakwenda kuzipata kwa sababu wewe ni mcha Mungu. Janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama utakwenda kuipata. Lakini hapa duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mengi sana umpatia mcha Mungu, pamoja na kumuondolea madhila. Nafikiri aya hizi ni mashuhuri sana katika kila wakati huwa tunazikariri ili kuwafanya watu kulainika nyoyo zao. Anasema Mwenyezi Mungu, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Unapomcha Mwenyezi Mungu matatizo yako ya hapa duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea tatizo lolote lile, liwe kubwa liwe dogo, maadamu una ucha Mungu, una takwa katika kifua chako, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea tatizo lile, au atakupatia njia ambayo kwamba utakayoepuka tatizo kama lile. Lakini kitu ambacho kwamba pia kinachotupeleka mbio sana hapa duniani ni nini? Ni riziki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa sababu ya ucha Mungu, wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukuruzuku katika sampuli na njia ambazo kwamba hukuzitarajia wewe mwenyewe. Hii ndo natija ya uchaji Mungu. Sasa leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tukifunga tutapata ucha Mungu. Na huu ucha Mungu upatikana ikiwa utafunga na unaswali. Unafunga unaepukana na haramu. Unafunga unafata maamrisho ya Allah. Hautembei uchi, unafunga hauvai vya haramu, unafunga unajiepusha na mambo ya haramu. Ndio ucha Mungu utaupata. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia mwezi huu wenye baraka, faradallahu alaykum siyamahu, Mwenyezi Mungu ametufaradhishia kufunga katika mwezi huu. Tuftahu fihi abwabul janna, huu ndo mwezi ambao kwamba milango, alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, abwab, ametumia jamaa, abwabul janna tuftah, milango ya pepo ndugu zangu inafunguliwa katika mwezi huu wa Ramadhani tunaoingia. Wataka nini kingine? Ni kipi kingine unachokitaka mbali na janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Huu ndo wakati wake. Huu ndo wakati wake. Kuanzia Ramadhani inapoanza hivi mpaka kukamilika Ramadhani, kunaye anainadi anasema, ya baghi alkhairi, ya baghi alkhairi, ewe mwenye kupenda mema, ewe mwenye kufanya na kutaka kufanya mema, abshir, endelea, huu ndo wakati wake wa kufanya mema wewe. Wa ya baghi ya shar, lakini wewe ambaye kwamba una tabia za kutamani tamani mambo ya shari, wewe ambaye kwamba unafanya mambo maovu, aksir, hebu komesha, wachana na mambo maovu. Tunaingia Ramadhani, na ni kila siku kuanzia Ramadhani imeanza mpaka kwisha, kunaye anayelingania kutoka mbinguni, anakwambia wachana na maovu kwa sababu ya hasara utakayokwenda kuipata. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia milango ya pepo Inafunguliwa ndani ya Ramadhani milango yote saba. Pepo ina milango nane, samahani. Milango yote nane ya pepo inawachwa wazi ndani ya Ramadhani. Aingie nani? Mimi na wewe. Watughlaqu fihi abwabul jahim, lakini milango ya moto, milango saba ya moto inakwenda kufanya nini? Kufungwa ndani ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafurahii wewe kwenda kuchomeka, anataka wewe uingie katika pepo, lakini ukaidi wetu wanadamu. Kisha akatwambia watughallu fihi maradatu shayatin, mashetani wale wa vigogo wale wenye sasa, wale ambao kwamba ndo vigogo wa maibilisi wanakwenda kufungwa katika mwezi huu, na ndio maana ukaona ni rahisi kwa waumini katika mwezi huu kuyafata ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko katika miezi mingine. Ndani ya Ramadhani ukimpata mtu anamuasi Mwenyezi Mungu, shetani ni yeye, shetani mkubwa ni yeye. Ndiyo, kuna na nafsi ambayo kwamba nafsi yako haitokuacha huruhuru hivi hivi, lazima nafsi la amaratun bisu. Nafsi nyingi ni zile ambazo kwamba zinawaamrisha watu katika nini? Katika maovu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kukupatia wepesi wa wewe kupigana na nafsi yako kwa kuwafunga mashetani ambao kwamba wanakughuri leo na kesho. Kwa hiyo ni wewe kupambana na nafsi yako kuipata au kuitafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mashetani hawa wanafungwa. Wafihi lailatun, lakini katika Ramadhani kuna kitu kimoja tusikisahau. Kuna usiku ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia hiya khairun min alfi shahrin, ni kheri usiku huu kuliko miezi 1000 nzima. Usiku mmoja peke yake, lakini una ubora kushinda miezi 1000. Ndugu zangu Waislamu, ni masikitiko ukiona Muislamu atarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Ramadhani inapoanza, Ramadhani inapokwenda kuisha, basi wengi huwa ni wenye kutoroka misikiti, wengi huwa ni wenye kutoroka ibada. Lakini kumbe pale ndo penye mambo yenyewe. Katika hizo siku za mwisho mwisho za Ramadhani, basi ndo kwenyewe. Na siku zote matendo huangaliwa mwisho wake. Mahala popote, logically, spiritually, matendo huangaliwa mwisho wake utakuwa vipi. Kwa hiyo kuna usiku ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tukiupata ndani ya Ramadhani usiku huu ni bora kuliko miezi 1000, na unapatikana katika 10 la mwisho. Na ni vizuri usiku huu ulifichwa, maanake wengi wangekuwa ni wenye kukaa raha mstarehe. Tunangoja, nasema madamu Allah amesema ni siku fulani, kwa hivyo hiyo ndio siku ambayo kwamba nitakuwa mwema tu peke yake. Kuna kumcheza Mwenyezi Mungu sherehe. Mwenyezi Mungu alikujua kabla yako. Kwa hivyo hadithi hii tukimalizia na hutuba yetu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia man hurima khairaha faqad hurima, yoyote ambaye kwamba atakayekosa kheri za huu mwezi, basi huyo amekosa kheri, yani hakuna kheri amewahi kupata katika dunia hii. Ukikosa kheri za Ramadhani, kwisha wewe, kwisha wewe. Hadithi iliyosahihishwa na Al-Imam Ibn Majah, hadithi iliyotokana na Abu Huraira